Mungu tena ametupa kibali ya kuwepo kwenye nyumba yake. Kila mmoja uamini tu kabisa kwamba umekuja hapa, Mungu ana kitu cha kukusaidia. Hata kuna wale wengine wanatufuatia katika mitandao ya kijamii, wanatufuatilia huko. Lakini siku ya leo Mungu wa mbinguni atahudumia, haimaanishi uko kwenye taifa la namna gani, Mungu atakuhudumia. Na tuna kichwa cha somo ambacho kinasema ukiamini yote yanawezekana. Ukiamini yote yanawezekana. Hakuna jambo la kumshinda Yesu. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza likamshinda nani? Likamshinda Yesu. Lakini pointi yetu kubwa sana tutakuwa tunazungumzia habari ya kuamini. Habari ya kufanya nini? Hebu sema tena kuamini. Hebu sema tena kuamini. Tunataka tujikite hapo. Habari ya kufanya nini? Kuamini. Hebu sema tena kuamini. Hebu sema tena kuamini. Yaani maana hivi ulivyovaa ina maana umeamini kwamba umependeza, ndio maana ukatoka wapi? Ina maana usingeamini usingevaa hivi. Usingevaa nini? Usingevaa nani? Usingevaa hivi. Sasa hata ili kusudi tufanikiwe, yani akuanze kufanikiwa, lakini kinachoanza ni kuamini kwamba nimefanikiwa, ndipo mafanikio yanaanza kuja. Yanaanza kufanya nini? Nataka tujifunze, twende taratibu, twende nini? Nataka twende taratibu tu, twende taratibu tu, lakini tunataka tujikite sana kwenye habari ya kuamini. Unajua wengi leo tunashindwa, Yesu anashindwa kujifunua kwenye maisha yetu kwa upana zaidi. Shida kubwa tu ni kuamini. Kuomba tunaomba, kufunga tunafunga, lakini changamoto kubwa sana ni kufanya nini? Kuamini. Hebu sema tena kuamini. Hebu sema tena kuamini. Kabla hujaanza kumwombea mgonjwa, hujaanza kumwombea nini? Lazima kwanza wewe unayeomba lazima uamini kwamba atapona. Atafanya nini? Atafanya nini? Atapona. Kwa hiyo kama hujaamini, hata ukiomba namna gani haponi. Leo hata kama wewe ni tajiri lakini ukaamini ni maskini, nataka nikwambie kwamba utakuwa maskini. Utakuwa nini? Utakuwa nini? Hata wewe kama una kazi lakini ukaamini kwamba hauna kazi, hauna nini? Hauna nini? Kazi. Utakuwa kweli hauna kazi. Utakuwa hauna nini? Hauna nini? Hauna kazi. Na Yesu huwa anashughulika na mtu, sio anashughulika tu na uombaji, anashughulika na mtu ambaye anaomba alafu ameamini. Ndio maana kuna watu wengine waliamini alafu hawakuomba, Yesu akawatokea. Akajitokeza. Hebu mwambie hapo akajitokeza. Hebu sema tena akajitokeza. Sema tena akajitokeza. Tukianzia katika kile kitabu cha Yohana, ile kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya 11, ile Yohana Mtakatifu, ile sura ya 11 na mstari wa 30 na wa 39. Utakuja kuona mazungumzo ya Yesu na Martha. Utakuja kuona mazungumzo hapo kati ya Yesu na nani? Na Martha. Basi Yesu akawa, Lazaro alikuwa na nini? Akawa amekufa. Sasa alipokuwa amekufa, amekwenda pale akakuta wameshamzika, wameshamzika, ana muda kama wa siku 4 hivi yuko kaburini kule. Sasa Yesu anamwambia Martha kwamba nipelekeni ni wapi? Yeye anasema hivi, yule ananuka. Anafanya nini? Sasa yule ndo ameamini vile kwamba anafanya nini? Huyu mwingine ameamini kwamba anaenda kumfufua, anaenda kufanya nini? Anaenda kufanya nini? Sasa akati huyu anataka kumuingizia mawazo yale, ule mtazamo wa kutokuamini, huyu mwingine akamwambia, bwana Martha, si nilikwambia ukiamini tu yote yanafanya nini? Yanafanya nini? Kwa hiyo wewe unaweza kuwa unaamini, lakini mtu anaweza kukuletea mtazamo wa kutokuamini. Ukiupokea ule mtazamo kwake, nataka nikwambie kwamba hata wewe kuishi kwako kwenye kuamini hakuna matokeo. Hakuna. Hebu sema tena kuamini.
Hebu sema tena kuamini. Hebu sema tena kuamini. Hebu sema tena kuamini. Jipigie makofi. Jiongezee tena makofi. Sema mimi naamini. Sema tena mimi naamini. Kwa hiyo ukiamini kwamba naweza, nataka kuambia kwamba uweza unaanza kuja. Unaanza kufanya nini? Unaanza kuja. Kwa hiyo maisha yote haya watu wanadamu tunayeishi, yani hakuna mtu anayekuchagulia. Hebu mwambie wenzako hakuna anayekuchagulia. Hebu sema tena hakuna anayekuchagulia. Mwambie kwa nguvu, sema hakuna anayekuchagulia. Sema unachagua wewe mwenyewe. Hebu jipigie makofi. Yohana 11 mstari wa 39, umeshapata? Hebu soma.
Liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne.
Yesu akasema, liondoeni nini? Liondoeni nini? Jiwe. Yule mwingine alijibu, Martha alijibu nini? Eh? Ana? Ana? Mbona anasema kwa sasa hivi tusome wote kwa pamoja. 1 2 3 soma.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu unakipata hapo? Yaani Yesu hana undugu na yule bwana, hana undugu kabisa. Ila dada mtu yani. Anasema hivi, anasema liondoeni lile jiwe. Toa nini? Jiwe. Dada mtu anasema hivi, hapana, haiwezekani, acha. Huyu bwana toka amefariki na siku 4 na ananuka. Anafanya nini? Anafanya nini? Lakini mwingine anasema ondoa nini? Sio hii mitazamo ilivyotofautiana. Kwa hiyo mwingine anaamini kwamba hatafufuka, mwingine anaamini kwamba amekufa, yani haiwezekani kabisa. Sasa ili kumtoa kwenye ule mtazamo, ndio Yesu sasa anakuja anamwambia Martha, si nilikuambia kwamba ukiamini tu yote anafanya nini? Kwa hiyo hata na wewe leo hii hali ya aina yote ambayo unaipitia, ukaamini kwamba leo Mungu ananitoa kwenye hiyo hali, unatoka leo leo, wala sio kesho, leo leo. Bwana Yesu sana. Yaani kwa Mungu wetu ishi ni kufanya nini? Ni kuamini. Hebu sema tena ni kuamini. Hebu sema tena ni kuamini. Kulia ni kuamini, kucheka ni kuamini, kununa ni kuamini, kunani, yaani kila kitu ni kufanya nini? Ni kuamini. Hebu sema Bwana Yesu, leo hii ninakwenda kwenye kicheko kwa jina la Yesu. Rudia tena. Sema napata kazi. Sema tena napata kazi. Sema na mimi leo ninaamini ninaweza kufanya vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa roho ya kutokujiamini. Sema naikataa. Sema iniachie haraka sana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu kwa sababu alikuwa anaamini. Soma mstari wa 40.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Anasema Bwana, mimi si nilikwambia. Kwa hiyo kumbe yule Martha alishaambiwa, ila kwa sababu ndani yake ilikuwa imejaa kutokuamini, ikabidi asisitize tena mwambie, mimi si nilikuambia. Kwa ina maana naye Yesu kama imani yake ingekuwa na mashaka, asingeendeleza na ule mpango. Lakini kwa sababu alikuwa anaamini kwamba ile jambo linawezekana, akaendeleza na ule mpango kwamba toa hilo jiwe. Toa nini? Toa nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba naye kuamini kwako usitegemee kwamba hakutakuwa kuna vikwazo. Kutakuwa vina vikwazo. Lakini ng'ang'ania kile kitu ambacho unakiamini. Nataka nikwambie kwamba ipo siku itatimia hilo jambo kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu tuliyemchagua hana upendeleo. Hebu sema tena hana upendeleo. Sema tena hana upendeleo. Kwa hiyo hali aina yote ukitaka kutoka ni lazima uamini ndani ya moyo wako. Hebu sema ninaamini moyo wangu. Sema ninatoka kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Ongeza tena Mungu makofi.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu Akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia.
Tosha tu hapo. Kwa hiyo lile jiwe likaondolewa, akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Kwa kuwa umefanya nini? Kwa kuwa umefanya nini? Umenisikia. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba shetani alichokuwa anataka, alikuwa anataka kumtumia yule Martha ili amvunje moyo lile jambo lisifanikiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba na wewe katika mipango yako viko vitu vitakavyotokeza kukuvunja moyo ili usifikie yale malengo. Hebu sema, mimi ninaamini malengo yatafikia kwa jina la Yesu. Sema. Soma mstari wa 44.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba yule aliyokuwa watu wanasema amenuka, yule aliyokuwa wanasema amekufa ndani ya siku 4, tunaona sasa kwamba akatoka nje. Baada ya Yesu kumwomba Mungu, alafu akasema Lazaro njoo. Lazaro akafanya nini? Akatoka kule. Akatoka kule. Ndio Martha anaanza kushangaa. Anaanza kufanya nini? Kwa hiyo nataka kwamba umaskini ni mtazamo na utajiri ni mtazamo. Hebu sema tena, umaskini ni mtazamo na utajiri ni mtazamo. Unajua wengi sana leo wanaamini kufanikiwa kwa shetani kuliko kufanikiwa kwa Mungu. Yaani ukimpeleka mtu kwa mambo ya kwa shetani, yaani anaona ni rahisi sana. Lakini kwa Mungu mtu anaona kama ni kazi kweli kweli. Lakini mwambie mwenzako ni mtazamo. Mwambie leo ukiamini, nataka nikwambie kwamba utafanikiwa kwa njia ya Mungu na utafanikiwa kwa urahisi kabisa. Kwa sababu tumemchagua Mungu ambaye anaweza. Hebu sema tena, Mungu ambaye anaweza. Hebu sema tena, Mungu ambaye anaweza. Mpigie Mungu wako makofi tena. Tukienda katika kile kitabu cha Luka ile sura ya 19 na tutaanzia mstari wa 2 mpaka ule wa 10, mpaka ule wa 10. Lakini kabla tujafika huko, ngoja nikuelezee vitu kama viwili vitatu hapa. Ukienda pale kuna mtu mmoja anaitwa Zakayo. Hebu sema tena Zakayo. Hebu sema tena Zakayo. Yule jamaa akajifahamu moyoni mwake, unajua akajifahamu kwamba ni mfupi. Hebu sema akajifahamu yeye ni mfupi. Hata kusema una shida. Sema akajifahamu kwamba yeye ni mfupi. Wewe na wewe usipojijua wakati mwingine kufikia malengo wakati mwingine inaweza ikawa tabu. Ikawa nini? Ikawa tabu. Ila huyu jamaa yeye alijifahamu kwamba ni mfupi na alikuwa anataka kumuona Yesu. Hebu sema na alikuwa anataka kumuona Yesu. Sasa alipogundua kwamba ni mfupi, ila alikuwa tajiri sana. Alikuwa Tanzania, alikuwa anafanya kazi TRA. Kama kwa sasa hivi alikuwa anafanya kazi TRA. Kwa hiyo alikuwa na pesa, alikuwa na pesa, alikuwa na pesa sana. Amekusanya nani, ila amesikia hizi habari, amesikia habari za Yesu, amesikia habari za nani? Habari za Yesu. Sasa akaona yeye changamoto aliyokuwa nayo ni ufupi. Hebu sema tena, ni ufupi. Sasa akisimama kwenye umati wa watu nani hataweza kumuona Yesu. Yeye kiu yake kubwa alikuwa anataka amuone Yesu. Hebu sema tena, kiu yake kubwa alikuwa anataka amuone Yesu. Sasa alipojipigia mahesabu kwamba ni mfupi, pamoja ni tajiri, pamoja ana hela, akaenda kupanda kwenye mti. Akaenda kupanda nini? Kwa nafikiri jambo dogo. Wala sio sana. Wala sio sana. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine unashindwa kufanikiwa, mwambie mwenzako kiburi. Sema tena kiburi. Hebu sema tena kiburi. Lakini huyu jamaa pamoja kuwa na hela, pamoja kuwa na nini, ila aligundua tu kwamba changamoto yake ni ufupi. Ndio alichogundua. Alichokifanya nini? Hebu mwambie mwenzako changamoto yake ilikuwa ni ufupi. Ndio aligundua kwamba hataweza kumuona nani? Jambo akaanza kupeleleza kwamba nani huyu bwana atapita njia gani? Akapeleleza kwamba atapita njia gani, akajua atapita ile njia, na akafikiria, akasema, Biblia inatuambia akapiga mbio. Akapiga mbio kwenye ile njia ile, alafu akaenda kupanda juu ya mti. Alafu akiendelea kufanya nini? Yaani tajiri yuko juu ya mti ila ana kiu amuone nani? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Sasa ila tujasikia kwamba ameomba, yule jamaa ameomba kwamba sijui aliingia kwenye maombi, sijui alifunga, sijui na nini.
Lakini tunachokisikia kwamba yeye alikuwa na kiu amuone nani? Muulize mwenzako, una kiu ya nini? Eh? Bwana asifiwe sana. Unajua kinachotokea kwenye nani? Kinachotokea anasema kinachokujaza moyo ndio kinachofanya nini? Kinachotoka, hebu unauliza kinachotoka. Lakini moyo wako leo hapo ukajaa utajiri, lazima unakuwa tajiri. Kwa sababu kunakuwa kuna shauku kutoka ndani ya nini? Yule bwana hamna mtu aliyomwambia kwamba sio kimbia fanya hivi, yaani ni akili yake ikawa inazunguka kwamba hapa nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Kwa hiyo na wewe ukiwa na kiu na shauku, nataka nikwambie kwamba kufanikiwa inawezekana. Lakini nataka nikwambie kwamba yule bwana aliamini kabisa ndani ya moyo wake kwamba nikipanda kwenye mti nitamuona Yesu. Alipoamini akasimamia yale mawazo yake na kweli akamuona Yesu. Nawe jifunze kusimamia yale mawazo, kile unachokiamini, jifunze kusimamia. Ukikisimamia nataka nikwambie kwamba itatokea tu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haimaanishi kutakuwa na upinzani wa namna gani. Wewe amini tu. Hebu sema tena, leo mimi naamini. Hebu sema tena, mimi naamini. Kwa hiyo yule bwana pamoja alikuwa na hela, alikuwa na unyenyekevu. Pamoja alikuwa na hela, lakini hakuwa na kiburi. Alikuwa na nini? Alisema sasa mimi Yesu wa nini bwana, mimi na pesa na mimi Yesu nani, Yesu wa nini, Yesu wa nini, Yesu wa nini? Yesu wa nini? Lakini akasimamisha, akatoroka mpaka kazini bwana watu, akaenda kukaa kwenye nini? Kwenye mti. Ila pointi yetu kubwa ni kwamba alisimamia mawazo aliyokuwa nayo na kweli akatoa matokeo chanya. Nataka nikwambie kwamba na wewe simamia hayo mawazo, kile unachokiamini kitatoa matokeo chanya kwenye maisha yako. Kwenye haya maisha hakuna mtu aliyeumbwa maskini. Wote hapa tulizaliwa uchi hapa. Tulizaliwa nini? Tulizaliwa nini? Hizo heleni umezikuta tu hapa hapa. Umezikuta nini? Wewe umezikuta hapa hapa. Uliamini kwamba unatoboa masikio utavaa heleni. Ndio maana ukatoboa masikio ukaweka nini? Kuna mtu amekuwekea, umeweka mwenyewe. Sema na kwenye utajiri ndio hivyo hivyo, na kumuona Yesu ndio hivyo hivyo. Jipigie makofi. Sema itatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema tena, Bwana Yesu sio jambo dogo kwa tajiri kwenda kupanda juu ya mti. Sema Yesu ni kiboko. Rudia tena, sema Yesu ni kiboko. Sema tena, Yesu ni kiboko. Kwa hiyo alianza kujishauri kwenye kichwa kwamba huyu Yesu ni namna gani? Yukoje? Sasa hapa ili kusudi nimuone, suluhisho ni kwenda kupanda. Wewe suluhisho umelipata nini? Ni kusema watu? Ni kulalamika? Wewe umelipata, wewe suluhisho umelipataje? Kwa sababu tunakuta mtu ambaye kwa baba anaanza kupiga umbea, anaanza kupiga umbea. Anaanza kupiga nini? Hebu anza kupiga umbea. Anaanza kusema watu, si ulimwona yule? Sio kichwa. Sio. Sasa yeye huyu jamaa, huyu Zakayo yeye hakutaka mambo hayo, hakutaka. Yeye alichokuwa anataka amuone tu nani? Yesu. Basi. Ndicho alikuwa anakitaka. Na alipong'ang'ana akaenda akapanda kwenye mti, yaani watu wanasema mwalimu, wewe mwalimu, hata hakusema lolote, hata kusema nini. Nataka nikwambie kwamba hata kama umekuja hapo unaomba lakini ndani yako hamna shauku yoyote ya kumtaka Yesu, utatoka kapa. Utatoka. Walioambatana na Yesu walikuwa wengi tu, walikuwa wengi wanamfuata, lakini hakwenda hata nyumbani kwao. Lakini yule bwana akaangalia, huyu bwana yani amehangaika na wewe mpaka amepanda kwenye mti, akamwambia shuka, twende nyumbani kwako. Wakaenda kwa nyumbani kwake pale, wakala mpaka chakula, wakala. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hata kama una maombi namna gani, lakini huko ndani yako huko hauna bidii ya shauku Yesu atembee na wewe, nataka nikwambie kwamba kutakuwa na matokeo chanya. Ndio maana nasema kwamba msome kwa kuna mwingine unakuta unaomba, sasa nakupiga kelele. Unapiga. Nakupiga nini? Hebu sema sitaki kupiga kelele. Rudia tena, sema sitaki kupiga kelele. Sema tena sitaki kupiga kelele. Hebu soma hapo tuangalie umati kwa nini hakwenda kwao. Hebu soma. Anza mstari wa pili.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika Watoza ushuru
Anasema pana mtu mmoja mkubwa mmoja. Hebu sema tena mkubwa.
mkubwa
Wengine hawajaelezea walikuwa kwamba walikuwa wakubwa, ila anasema mkubwa mmoja. Hebu sema tena mkubwa mmoja.
mkubwa mmoja
Rudia tena, sema mkubwa mmoja.
mkubwa mmoja
Jina lake alikuwa anaitwa Zakayo. Hey,
mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu.
Alikuwa akitafuta kumwona Yesu. Watu wakituwa hapo. Wewe muulize mwenzako unatafuta nini? Muulize, mgeukie mwenzako hapo. Mwambie wewe unatafuta nini? Biblia kama mtu maskini ingeweza maskini. Kama mtu ni mkubwa inaweza alikuwa mkubwa mmoja, anasema alikuwa anaitwa Zakayo, alafu ni tajiri. Hebu sema tena ni tajiri. Akatafuta kumuona, akatafuta kumuona. Muulize mwenzako, wewe unatafuta kumuona nini? Kuona nini? Sasa ukitafuta kumuona Yesu, lazima Yesu ajifunue kwenye maisha yako. Hebu sema tena, Yesu ajifunue kwenye maisha yangu. Haiwezekani tukawa tumeokoka miaka kwa miaka maisha yetu yawe vile vile. Lazima tuchukie hiyo hali. Hebu sema naichukia kwa herufi kubwa kabisa. Rudia tena. Yaani ifike mahali uweze kujivunia huyu Yesu, uweze kujivunia nini? Lakini ni wachache sana wanaweza kujivunia huyu Yesu kwa sababu unakuta mtu changamoto zimekuwa nyingi. Changamoto zimekuwa nini? Zimekuwa nini? Hebu sema tena, nakataa hayo maisha ya mateso kwa jina la Yesu Kristo. Sema naye kemea tena hayo maisha ya mateso kwa jina la Yesu Kristo. Kweli.
Ni mtu wa namna gani
Anatafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani?
asiyeweza kwa sababu ya umati wa watu,
Asiyoweza kumwona kwa sababu ya umati wa watu.
maana ni mfupi wa kimo.
Maana ni mfupi wa kimo. Hebu mwambie mwenzako, ni mfupi wa kimo. Kwa hiyo yaani alikuwa anatafuta lakini alishindwa. Watu hawana huruma, hawana nini? Hawana nini? Hawana nini? Hawana huruma. Yaani ukisema wamhurumie kwa sababu ni mfupi, labda hata umweke begani ili amuone nani. Sasa kuna wengine leo umekaa unategemea ndugu atabeba begani. Acha ujinga. Eti. Acha nini? Lazima tupambane kama sisi tufight. Lazima tufanye nini? Hebu sema lazima nipambane. Sema lazima nipambane. Wewe unafikiri watu palikuwa watu wanayemjua Zakayo? Kwa nini usimhurumie bwana? Kwa sababu wewe kiu yako ni kumuona Yesu. Wewe begani hapa. Kwa hiyo ikabidi yeye ni mfupi, akajua kwamba ana tatizo la ufupi, akatafuta namna ya kutimiza malengo pamoja ni mfupi. Kwa hiyo na sisi lazima tutafute kulifikia lile kusudi la Mungu, hata pamoja kama kuna maneno, kuna kukataliwa, kuna kusema vibaya, kuna kuvunjwa moyo, lazima usimame uhakikishe kusudi linakwenda mbele kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hakuna masuala ya kutimiza kusudi kiwepesi wepesi. Bwana asifiwe sana. Ni lazima ukutane na mapambano. Hebu sema tunayashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mwenzetu alitafuta kwamba atafanyaje, akapata jibu ni kupanda kwenye mti. Kwa hiyo na wewe bado unatakiwa tafuta, ng'ang'ana usiku na mchana, ni jinsi gani nitatoka kwenye maisha ya namna hii, ni jinsi gani hatua zangu zitakwenda mbele, ni jinsi gani maisha yangu yatakuwa salama. Ni mpaka unapata jibu. Sema tunapata jibu. Zakayo alipata jibu au hakupata? Sema na kwangu inawezekana. Hebu sema tena, na kwangu inawezekana. Kwani ukisoma hapo unasikia kuna malalamiko? Akilalamika kusema, watu hawana huruma, mimi kwa sababu mimi ni mfupi, mimi. Hebu jipigie makofi, sema ninakataa mawazo ya kukata tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema jamani, kama wazazi mimi wangenisomesha, mimi kama sio wangenishika mkono, si kama ingekuwa hivi. Hebu mwambie wenzako, mwambie kwamba hata pamoja na hapo, mwambie bado iko njia. Kama unaona changamoto, panda wapi? Kwenye mkuyu, panda nini? Yesu atakutembelea. Piga Mungu makofi. Sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Usifikiri kwamba yule mtu alipanda kirahisi rahisi. Biblia inatuambia alikuwa mfupi. Alafu na siku zote mikuyu inakuwa ni minene. Inakuwa nini? Ni minene. Lakini jamaa akapanda wapi? Akapanda wapi?
Juu ya mti.
Ili afanye nini? Ina maana ukakaa asubuhi kuanzia asubuhi mpaka jioni, leo unaumizwa kichwa, umeamini kwamba ni tajiri, ila unatafuta ni njia gani ya kufikia utajiri. Njia itakosekana. Wangapi wanaamini hivyo? Wangapi wanaamini? Jipigie makofi. Sema itatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena itatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tujiamini kama Zakayo pamoja na ufupi alijiamini. Lazima tujiamini pamoja na kwamba alikujua kwanza kwamba ule umati ingekuwa ni chanzo cha kumzuia asimuone Yesu, lakini akatafuta njia ya kumuona nani? Na sisi lazima tupambane usiku na mchana tupate njia. Sema nitapambana, sema njia inapatikana. Rudia tena, sema njia inapatikana. Una uwanja, lazima uamini kwamba unajenga na uanze kutafuta njia ya kujenga. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena tunajiamini. Sema tena tunajiamini. Sema njia inapatikana. Unapita kwenye madeni, unafanya nini? Na jambo la madeni sio zuri. Lazima uamini kwamba natoka kwenye madeni na unatafuta njia ya kutoka kwenye nini? Kwenye hayo madeni, alafu unakuwa uko free. Uko? Hebu sema tena natoka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena, sema natoka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninashinda katikati ya maadui kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona huyu jamaa hebu yani
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu, akapate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu, akapate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia hiyo njia. Unaona jamaa alifanya research kabisa kwamba bwana atapita kwenye hiyo njia. Alafu akapiga mbio kwa haraka haraka sana, kwa haraka haraka, kwa sababu si umati ulikuwa nani umetangulia, inabidi akakimbia. Si unaona hizo bidii zote. Kweli Yesu palikuwa kweli, wewe uone kwamba palikuwa pana uzito aende nyumbani kwa huyu jamaa? Wewe mwenyewe ukiangalia hapo Yesu alikuwa na upendeleo. Hii bidii ya huyu jamaa ilikuwa ndogo jamani? Jamani, tukiangalia wenyewe, sema ukweli kabisa. Eti mzee wangu hapa, hiyo bidii ilikuwa ndogo ile sema? Hapana. Ilikuwa kubwa eh? Kwa hiyo palikuwa pana sababu tu aende wapi? Bwana Yesu sana. Sasa ndio maana neno linasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Watafanya nini? Watafanya nini? Watafanya nini? Je, watamuona? Jaribu kujiuliza kwamba kwenye ule umati ule ulipokuwa na hiyo watu walipokuwa wengi mpaka yule bwana akaona hataweza kumuona. Kwa nini? Pointi yangu kubwa sana. Kwa nini hakuenda kwa wale watu akaenda tu kwa huyu jamaa huyu? Yaani hiyo ndio hiyo ujiulize hapo. Kwa nini akaenda kwa Zakayo? Aliangalia bidii ya yule bwana. Na lengo la kupanda kwenye mti ni kusudi amuone yeye. Akamwambia Bwana, leo kwa kuwa umeingia ndani nyumbani kwako, leo tutashinda na wewe nyumbani kwako. Tutashinda. Yeye akamwambia shuka upesi, akashuka. Wakaambatana pale. Watu wakaanza huyu anajifanya kabisa kwamba yeye ni mtu mwenye haki. Mbona anaenda anatenda dhambi? Wakaanza kunung'unika. Wakaanza kufanya nini? Ndivyo ilivyo hata makanisani iko nini? Iko nini? Mtu anashuhudia kwamba amefanikiwa, wewe unanung'unika. Kwani mimi unajua vitu? Wewe unajua mtu anamtafutaje Mungu? Wewe unajua ana bidii gani? Wewe unajua ana uhusiano gani na Mungu? Wewe hata wale watu walalamika. Wakasema hivi, huyu bwana pamoja na kudhulumu watu namna hii, alafu Yesu anakwenda kwake. Hebu mpigie Mungu wako makofi, sema Yesu ana upendeleo. Piga tena makofi, hapo sema Yesu ana upendeleo. Kila mwenye bidii ya kumtafuta sema atamuona. Sema ataonekana kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Mungu wako makofi. Kwa hiyo usije kanisani ili usije ukaulizwa mbona hukuonekana kanisani. Kuja kanisani una shauku, unamtaka Yesu. Na unapotoka hapo hakikisha kabisa kwamba kuna neno umelisikia la Yesu amesema na wewe, hilo tembea nalo litaenda kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Sema na tunafanikiwa.
Sema tena tunafanikiwa. Usije kupoteza muda. Kupoteza nini? Kupoteza nini? Ukija kupoteza muda utaanza kuchorachora kiti hapo. Unaanza kuchora nini? Unaanza kuchorachora kiti. Unachukua hata Biblia unaanza kuichorachora pasipokuwa na sababu ya msingi, kwa sababu ulikuja kupoteza. Lakini kama hujakuja kupoteza muda, muda wote una shauku Yesu aingie ndani yako na afanye kitu na alete mabadiliko kwenye maisha yako. Na mabadiliko kweli yanatokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni yuko anatembea sana na wale watu wenye bidii. Hebu sema tena wenye bidii. Sio wale watu wanaomwabudu kwenye midomo alafu mioyo iko wapi? Anataka umpende wewe yeye kwa moyo wako wote, kwa nguvu yako yote, kwa akili zako zote. Sasa mwingine utakuta yuko hapa, akili yake iko nyumbani. Utakuta yuko hapa, moyo wake uko kwa mpenzi kule. Utakuta yuko hapa, moyo wake uko sokoni. Yuko wapi? Achana na huo ujinga, achana nini? Lete moyo wako, lete vitu vitatu vyote mpe Yesu, alafu uone kama Yesu hajaondoka nawe akaleta mabadiliko kwenye maisha yako. Sema itatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Jiongezee tena makofi. Jiongezee tena makofi. Sema Lazaro akaambiwa shuka, Zakayo akaambiwa shuka nini? Shuka nini? Upesi. Maana leo tutakuwa wapi? Tutakuwa wapi? Hebu sema Yesu, na mimi leo hapa nataka twende wote nyumbani. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema nimeleta vitu vyangu vyote. Sema nimevileta vyote, moyo wangu nimeuleta kwako, akili yangu nimeleta kwako, nguvu yangu nimeleta kwako. Sema naomba unifanikishe. Unajua wale wachawi wanaporuka na ule ungo, wanaruka kwa imani. Wanaruka kwa nini? Wanaruka kwa nini? Akihamisha tu mawazo akijichanganya, ndio unakuta ameanguka chini na ungo. Ameanguka nini? Ameanguka nini yeye? Kwa hiyo wakati wote imani yake inabidi iwe kubwa ili afike kule anakoenda. Afika wapi? Nani anakoenda? Wanakuambia yaani anaamini, anavuta hisia mpaka analia. Ndio ungo unafanya nini? Ndio ungo unapaa juu. Sasa utakuta mtu mwingine una imani tu ile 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 ile, lakini tena kwa kuamini ina uzito kule ndani, yaani kuna ile kuamini ile kule mpaka hata wazo lingine halingii, hata kueleza hivi unaona kama usikii, lakini kumbe unasikia, lakini uelewi kwa sababu kuna kitu umekiamini. Ukiingiza kitu kingine utakuwa umevuruga. Utakuwa umefanya nini? Utakuwa umefanya nini? Utakuwa umevuruga. Ndio maana huyu jamaa alipoamini akapata kwenye ule mkuyu pale, yani halihangaika ile kukimbia, ile zile bidii. Yesu akaenda nyumbani kwake. Alipoenda nyumbani kwake, amefika pale akamwandalia na chakula pale. Pale pale ndani yake akasikia kuhukumiwa. Akasema hivi, wale watu wote niliowadhulumu zile pesa, asema nitawarudishia mara mbili, na hivi vya kwangu tutagawana. Akatoa na vile vitu, na wokovu ukaingia ndani mwake. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanamnung'unikia Zakayo, Yesu wale hata kuwajibu kitu cha aina yoyote. Hebu sema na mimi Bwana Yesu leo utaenda kuonekana kwenye maisha yako. Jipigie tena makofi. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Natoka kwenye hicho kipande. Tunakwenda kwenye kipande cha pili tena ambacho kinapatikana katika kitabu cha Marko sura ya 5. Marko ile sura ya 5 tutaanzia mstari wa 25. Tukienda pale tutakutana na mama mmoja. Yule mama yeye alikuwa na tatizo la kutokwa na damu muda wa miaka 12. Hebu sema miaka 12. Kwa hiyo kumbe kuna matatizo mengine tunaweza tukawa nayo hata miaka 20, tunaweza tukawa nayo hata miaka 10, tunaweza tukawa nayo hata mwezi mmoja. Lakini tunaona yule mama naye alikuwa tajiri. Hebu sema tena alikuwa tajiri. Sema tena alikuwa tajiri. Lakini vile vitu vyake anasema kwamba alipo kwenye ile changamoto ya kuumwa, anasema akagharamia vitu vyake kwenda mahospitalini, kwenda kwa waganga, lakini haikumfaa kitu. Sema tena haikumfaa kitu. Sema tena haikumfaa kitu. Pointi yetu kubwa, akaazimia moyoni mwake. Hebu sema tena akaazimia moyoni mwake kwamba mimi nataka niende kwa Yesu, sitaki niseme naye lolote, sitaki nimuulize kitu, mimi nataka niguse vazi tu. Basi ndio kwa mtazamo wake. Kwa hiyo tunapoenda kumbe kwa Yesu lazima tuwe na malengo, lazima tuwe na nini? Lazima tuwe na nini? Tunaona huyu jamaa katika bidii yake yote ile alikuwa anataka muone Huyu Zakayo yeye alikuwa shida yake kubwa, alikuwa anataka muone Yesu basi. Na alipomuona Yesu kweli, naye Yesu akumweka mbali. Huyu akaondoka naye akaenda naye mpaka wapi? Nyumbani mwake. Hebu sema akaenda naye mpaka kwake. Sasa huyu mama naye, kitabu cha Marko ile Marko ile sura ya 5 na ule mstari wa 25. Hebu soma
Akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa.
25. Tuanze mstari wa 25.
Mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Tosha tu hapo. Mmoja alikuwa akitokwa na damu muda wa miaka 12. Ndio changamoto yake. Si unajua nani ukikutana hizo changamoto ina maana unakuwa una nani unakuwa una la alafu sasa na ni afadhali hata saizi hapo unaweza unani, lakini zile walikuwa ukiwa katika changamoto ya namna hiyo hata uruhusiwe hata kutoka kuonana na mtu aina yoyote. Ina maana mtu yoyote akikuona akikugundua inatakiwa akupige mpaka ufe, mpaka ufe. Kwa hiyo ilikuwa sio changamoto, ilikuwa sio changamoto ndogo. Kwa hiyo ilibidi yule mama watu wakae ndani. Kwa hiyo muda wa miaka 12 vile vitu alivyokuwa amekusanya wakala vyote mpaka vikaisha. Hebu sema hata mpaka vikaisha. Rudia tena, sema tena mpaka vikaisha. Mwambie issue kubwa sio utajiri, issue kubwa sana uwe na Yesu. Alafu mambo yote yanafanya nini? Yakikaa sawa. Nataka nikwambie kwamba hata hivyo vitu havitapukutika. Havitafanya nini? Havitapukutika. Kwa hiyo anasema wakamgharamia vitu vyote, simfae kitu cha aina yoyote. Akasema kwa mateso mengi. Kwa hiyo pamoja kuwa na hela, pamoja kuwa amefanikiwa, lakini bado akawa na mateso mengi. Wewe anasema kwamba wakampeleka kwa matabibu, lakini bado haikuwa solution. Lakini solution alikuja kuipata pale alipoazimia moyoni mwake. Hebu sema tena, pale alipoamini moyoni mwake kwamba ili jambo nalipeleka wapi? Kwa Yesu. Kwa hiyo alipoamua kile kitu jambo kwamba analipeleka kwa Yesu, nataka nikwambie kwamba lile jambo likaondoka pale pale. Kwa hiyo kumbe na sisi kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanatusumbua, lakini tukaamini leo kwamba kuanzia leo nageuza upande wa shilingi, itakuwa hivi, na nataka kwamba itakuwa hivyo kweli kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu wako makofi. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini siku zote alikuwa anasikia hizi habari za Yesu. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anasikia. Lakini jambo la kuamini bado ilikuwa changamoto. Kwa hiyo hata wewe unasikia habari za Yesu, lakini ile kuamini kwamba huyu Yesu niliyomchagua anaweza akabadilisha maisha yangu, huyu Yesu niliyomchagua anaweza akafungua ukurasa mpya kwenye maisha yangu. Nataka nikwambie kwamba tukaamini kitu cha namna hiyo, mwambie, sema tena, inatokea kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema inatokea kwa jina la Yesu. Jipigie makofi, sema inatokea kwa jina la Yesu. Sema tena, inatokea kwa jina la Yesu. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema ninafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema Mungu wangu hana upendeleo. Sema anauinua wote. Sema na mimi ananiinua juu kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo njia nyingine ya kufanikiwa, mwambie wenzako usiwe na kiburi. Usiwe na nini? Usiwe na kiburi. Ukiwa na kiburi ndio nakwambia kwamba kufanikiwa inakuwa ngumu. Inakuwa nini? Inakuwa ngumu. Hata Yesu hawezi kuja nyumbani mwako. Hawezi kuja nini? Yesu nani hawezi kuja nyumbani mwako. Lakini ili kusudi aje nyumbani mwako, mwambie mwenzako uwe na moyo wa unyenyekevu. Hebu sema tena moyo wa unyenyekevu. Hebu sema tena moyo wa unyenyekevu. Kama mama angebakia kung'ang'ana tu kwamba mimi naumwa hapa lakini nina nani? Nina nani? Nina vitu vyangu na nini? Nina hivi na hivi vitu vyangu. Angekufa pale ndani. Angefanya nini? Angekufa. Alafu na shida kwamba ukiwa na nani, ukiwa na vitu vikiisha hata watu wanakukimbia. Au ukapita kwenye changamoto nzuri, hata watu wanakaa mbali na wewe. Wanakaa mbali na nini? Wanakaa mbali na nini?
Unakaa nani, wanakaa pale nani. Lakini ukasimama imara, ukajua kwamba huyu Yesu alioniita, alionichagua, alioniweka hapa, hawezi kuniacha. Nataka kuambia kwamba unatokea ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunatokea ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunatokea ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Hebu jipigie makofi, sema natokea ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Sema na mimi nimeazimia mwaka huu maisha ya mateso siyataki. Sema maisha ya mateso siyataki. Sema maisha ya balaa, sema siyataki. Sema nayakataa maisha kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Mungu wako makofi. Unajua kama utaishi maisha ya kutokuamini, hata ungehamia, yani ukasema kuna bwana mmoja tulikuwa naye Mbeya. Akaanza kusema mimi kwa kweli hapa mimi nimeangalia hapa kuna nini kufanikiwa, ila ukitaka tufanikiwe kwa haraka haraka ni mimi naenda Zanzibar. Naenda wapi? Zanzibar. Basi watu wa nani, wewe bwana kweli akajipanga akaondoka akaenda Zanzibar. Ameenda Zanzibar kule amekaa miaka 5. Miaka mingapi? 5. Yaani amekuja kurudi na begi tu, hata kijiko hana. Ndio amekuja kurudi nani? Na begi. Tunamuuliza sasa bwana nani vipi bwana? Anasema kule bwana watu ni kilimo tu cha karafuu tu bwana, ni kilimo tu nani cha karafuu kule, au uende ukavue, uende kufanya nini? Uende. Sasa kwa hiyo yaani kama jambo la kuamini halipo ndani yako, nataka kwamba hata tungekupeleka mikoa yote hapa Tanzania, bado maisha yako yatakuwa vile vile. Bado maisha yako yatakuwa nini? Yatakuwa nini? Lakini kama ndani yako kuna kuamini, biashara yoyote utakayoifanya, nataka nikwambie kwamba itakuwa na faida. Biashara yoyote utakayoifanya itaonesha mabadiliko kwenye maisha yako, kwa sababu ndani yako unaamini kile unachokifanya kitakuletea faida. Unaamini kile unachokifanya kitainua maisha yako. Kitainua nini? Kitainua nini? Hebu jipigie makofi. Sema naamini. Rudia tena, sema naamini. Hebu sema tena naamini. Sema tena naamini. Kama ndani yako unaamini kabisa kwamba nani kufanikiwa, alafu yani unaamini sasa mimi nifanye biashara, alafu uamini kufanikiwa, hata tukikupa mtaji, tukikupa nini? Mtaji, utakula wote. Utakula nini? Kwani wewe wasaidia watu mtaji? Akala nini mwenyewe? Akala wote. Alafu anaanza nani kulalamika ni haya ile biashara. Haya anasema haya basi kama shida ni hiyo, badilisha hii hapa sasa, badilisha. Anabadilisha tena. Akibadilisha pale ndani unampa wiki moja tena hana. Nini? Kwa hiyo atakuwa anajaribu jaribu anajaribu jaribu mpaka anazeeka. Anafanya nini? Wakati huu hapa tuko katikati, ndio wakati wa kuchangamka. Ndio wakati wa nini? Ndio wakati wa nini? Ndio wakati wa nini? Sio wakati wa kupiga piga umbea wa kusema sema watu. Huu ndio wakati wa kuchangamka hapa, kuitengeneza ile future baadaye. Kutengeneza nini? Mpigie Mungu wako makofi, sema tutafanikiwa kwa jina la Yesu. Kuna miaka itafika, Yesu alimwambia Petro, sema bwana, kuna wakati utakayofika utakuwa huwezi kwenda kila unakotaka. Atakuja kuchukua mtu mwingine akupeleke. Sasa ukifika hizo nyakati alafu hujatengeneza life yako vizuri, nataka nikwambie kwamba utateseka sana. Utafanya nini? Wakati sasa hizi hapa tuna nguvu, ndio wakati wa kupambana. Wakati wa kufanya nini? Hebu sema tutapambana kitaeleweka kwa jina la Yesu. Jipigie makofi. Rudia tunasema tunapambana kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapambana kinaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Anasema nimewaandikia vijana wenye nguvu ya kumshinda shetani. Wenye nguvu ya kumshinda nani? Ya kumshinda nini? Kwa hiyo vijana kumbe ndio tuna nguvu ya kushinda umaskini. Sema na ushinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema na ushinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema na ushinda kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba kazi aina yote bila kuiamini kwamba hii kazi itanitoa, nataka nikwambie kwamba hata ungebadilisha kazi 20 bado maisha yako yatakuwa vile vile. Lakini lazima uamini moyoni mwako kwamba naishika hii kazi, nitapambana nayo, nitaifanya hivi, yaani utaifanya kwa ustadi wa hali ya juu ili ilete matokeo nini? Chanya. Kwa sababu umeamini ndani ya nini? Ya moyo wako. Hebu mpigie Mungu wako makofi. Sema ninaamini hiyo kazi itanitoa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana.
Tuachane habari ya kupoteza muda. Kupoteza nini? Unasema mimi nataka ufundi. Nataka nini? Ufundi. Haya, watu wanakutupa pale mwaka mzima, wanasema hii hamna kitu, hii hamna nini? Sasa wakati una nini? Unaona una akili. Haya, wamekuambia nyingine. Unakwenda miaka mingi, wengine wanasema hii yani ndo hamna kitu kabisa, ndo hamna kitu kabisa. Sasa je, ukifika kwenye uzee? Muulize mwenzako, je, ukifika kwenye uzee? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mwambie mwenzako usipoteze nguvu za ujana wako kwenye vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Lazima uelekeze nguvu yako, uelekeze nini? Uelekeze nguvu yako. Usione tu hapa nani udereva ndio utanitoa mjini. Hata sio kumwambia bwana sio na kazi nyingine. Yeye amebakia kwenye maono yake nini? Ya udereva. Bwana Yesu sana. Lakini sio mtu mmoja unakushangaa unajua vitu 20 halafu vyote havikusaidia hata kimoja. Sasa vina faida gani? Bwana Yesu sana. Ndio maana huyu tujifunze kwa Zakayo. Kabla hajafanya kitu cha mbele, alifanya research, alifanya nini? Sasa wewe kabla hujajiingiza kwenye vitu vingine, basi fanya research kwanza. Ili jambo nalo nani litanitoa, soko lake liko vipi? Walaji wapo, nitawauzia wakina nani? Lazima unapoandaa kitu chochote lazima ujue kwamba je, una wateja? Soko lake lipo? Bwana Yesu sana. Hebu sema Bwana Yesu tusaidie. Hebu sema nakataa roho ya umaskini. Sema tena, nakataa roho ya umaskini. Sema naikemea kwa jina la Yesu. Sema naikemea kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo ninaamini hichi nilichokisomea kitaleta matokeo kwenye maisha yangu. Hichi ninachoanza kukifanya kitaleta matokeo kwenye maisha yangu. Hata kama atakuvunja moyo, sema sivunjiki moyo, naendelea mbele. Bwana Yesu sana. Tumeona watu wawili hao walioweka malengo walifanikiwa. Walifanya nini? Zakayo alifanikiwa. Yesu alienda wapi? Huyu tena naye mama mwenye kutoka damu naye alipoweka yale malengo kwamba mimi nataka nikaguse tu ule upindo tu. Naye akaweka malengo, akafika pale, akajipenyeza katikati, akasema katikati ya umati wa watu. Wote walikuwa wanashindana umati wa watu. Sasa wewe yani peupe kabisa hivi unashindwa kulenga swala. Wewe utakuwa na matatizo. Yaani peupe kabisa nini? Wenzako walilenga katikati ya watu, katikati. Hebu mpigie Mungu wako makofi. Sema huo ujinga na ukataa. Sema tena huo ujinga na ukataa. Tumekupa risasi wewe umepiga tu nani? Yaani wenzako katikati ya watu wamepiga kwenye target. Piga kwenye nini? Kwenye target. Lakini wewe yaani peupe kabisa swala yule pale. Yule umepaisha. Umepaisha nini? Ndio sawa sawa unakuta nani? Watu wanategemea tu goli la ushindi. Goli la nini? Wanakupa ile mpira ule, yaani ukingwi na mtu yoyote. Ukingwi na mtu nini? Yaani na mtu yoyote. Kule panakuwa na goalkeeper, panakuwa na nini? Yaani watu wote ndio wanakuangalia, wanakupa wanaimba na jina lako. Wanaimba na nini? Alafu unagonga gonga. Unaona ni sawa? Hebu sema Bwana Yesu, leo hii nipe kuamini. Nipe kuamini. Nipe kuamini. Na ninapoanza jambo lolote lazima niamini kwamba litanitoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema itatokea hivi. Sema tena itatokea hivi. Sema tena itatokea hivi. Kwa hiyo ukimkuta mtu mlalamikaji, mfanye nini? Mlalamikaji. Anakuambia bwana sasa hizi biashara hamna biashara ni? Ila wako wengine wanafanya biashara ile wanauza. Wanafanya? Wanafanya nini? Wanauza. Wala hawajakata tamaa kwa ile biashara. Lakini anakuambia bwana sasa hizi watu nani biashara hamna kabisa. Biashara sema nakataa huo ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Sema huo ujinga na ukataa kwa jina la Yesu Kristo. Nisomee mstari wa 30.
Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, Je, wawaona makutano?
Mwanamke akaingia na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Amina. Pigie kwanza Mungu wako makofi. Kwa hiyo tunaona kwamba yule mama yeye aliazimia kugusa nini? Vazi. Na alipogusa, waliokuwa wanamgusa Yesu ni wengi, lakini hawakumtoa nguvu. Hawakumtoa nini? Hawakumtoa nguvu. Kwa hiyo walikuwa wanamgusa wengi, wanamgusa gusa, wanamgusa gusa. Lakini yule mama kwa sababu alitoka nyumbani kule, nyumbani kabisa, nyumbani akasema mimi nataka nikaguse nini? Basi. Na aligusa au hakugusa? Alipogusa Yesu nguvu zilitoka au hazikutoka? Sasa tujiulize mimi na wewe hapa kwamba hao wengine waliokuwa wanamgusa, kwa nini nguvu hawakumtoa Yesu nguvu? Hawakufanya nini? Kwa hiyo leo tunaweza tukaomba hapa, kwa hiyo tukashangaa watu wawili watatu wakamtoa Yesu nguvu, alafu wakaja wakashuhudia hapa Jumapili. Wakaja kufanya nini? Na aliposema jamani kuna mtu amenigusa hapa, wanafunzi wakasema hivi, huyu watu wengi wanakugusa namna hiyo, wanasema nani amekugusa? Asema huyu aliyenigusa amenigusa kwa namna ya tofauti. Kwa namna nini? Hebu na wewe leo ndani ya moyo wako uwe na shauku umguse Yesu kwa namna ya tofauti, ainue biashara yako, ainue watoto wako, ainue, aongeze kiwango cha elimu cha watoto wako kipande juu. Mguse Yesu kwa namna ya tofauti. Utaona kuna kitu kinaweza kutokea kwenye nini? Kwenye maisha yako. Kwa hiyo alipotazama huku na huku, yule mama akasema ni mimi hapa nimefanya nini? Nimekugusa. Sema ni mimi hapa, akitetemeka. Akifanya nini? Akifanya nini? Sasa unakuta mtu kwenye maombi anapiga miayo, anapigaje? Sema nakataa upumbavu kwa jina la Yesu Kristo. Yule anasema nakataa upumbavu kwa jina la Yesu Kristo. Kupiga piga miayo bila utaratibu, sema hiyo roho initoke kwa jina la Yesu Kristo. Na yule mama akatoka akaambiwa pale uwe nini? Mzima. Akasema nani umepona na msiba usiwe na msiba tena. Kwa nini tumemchagua Yesu tuendelee kutembea na misiba? Lazima tufike mahali tuamue ndani ya mioyo yetu, tuamue ndani ya mioyo yetu, tusitembee tena kwenye misiba. Tusitembee kwenye nini? Tusitembee kwenye nini? Hebu sema Bwana Yesu, wewe umesema nikutwike fedha zangu. Leo nakutwika Bwana Yesu, naomba unitoe kwenye hiyo misiba kwa jina la Yesu Kristo. Muongeze tena Mungu makofi. Sema natoka kwenye msiba. Sema natoka kwenye msiba. Sema natoka kwenye msiba. Sema nakemea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu atabadilisha maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema atabadilisha mtazamo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema atabadilisha mtazamo wangu. Sema unabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu wako makofi. Piga tena Mungu wako makofi. Sema lazima tujiaminishe kwa Mungu wetu. Kulia tunasema lazima tujiaminishe kwa Mungu wetu. Watu wana changamoto pale kwa sababu umeamini moyoni mwako kwamba yuko anayeondoa changamoto. Unaambia kwamba hili leo linakwisha. Leo unafanya nini? Leo unafanya nini? Na linakwisha kweli. Kwa nini linakwisha kweli? Kwa sababu yuko mtu ambaye ameamini ndani ya moyo. Ndani ya nini? Ndani ya nini? Sema inatokea hivyo, nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena ninashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo jambo la kuamini ni jambo la moyo, jambo la nini? Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 36 utakutana na bwana mmoja alikuwa anaitwa Filipo, alafu na bwana mmoja alikuwa ni nini? Alikuwa ni tajiri naye mmoja alikuwa anaenda kunani? Anakwenda kwenye taifa la Israeli kwenda kunani? Kama ndugu zetu wanavyoenda kuiji kule, naye ndo alikuwa anaenda. Lakini ghafla njiani wakakutana na mtu anaitwa Filipo. Hebu sema tena Filipo. Hebu soma hiyo anzia mstari wa 36, lakini point yangu mimi iko kwenye 37.
Wakawa wakienda njiani, wakafika mahali penye maji.
Wakawa wakienda njiani, Wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema, tazama maji haya,
Yule towashi akasema, akasema tazama maji haya,
ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Ni nini kitakachonizuia nisibatizwe?
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote Inawezekana.
inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo Ndiye mwana wa Mungu.
ndiye mwana wa Mungu.
Kwa hiyo alichoambia akasema, kuna kitu gani kitakachonizuia? Filipo anamwambia Bwana, ukiamini kwa moyo wako inawezekana. Akasema na mimi naamini. Na mimi nafanya nini? Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba maisha fulani leo hapa ukaamini, Mungu wa mbinguni anayabadilisha. Yaani kinachokuambia ukaamini tayari, kwa sababu hata yule bwana towashi naye alikuwa anamsikia Filipo alichokuwa anamwambia. Alipomwelezea ndio akasema hivi, alikuwa anamfundisha habari ya ubatizo. Sasa wakati wanaendelea kutembea, wako kwenye gari lake wanatembea, akasema maji si haya hapa. Sasa kitu gani kinachonizuia? Akasema hamna cha kukuzuia ukiamini kwa moyo wako wote. Na yule bwana akasema na mimi naamini, akapata ubatizo pale pale. Kwa hiyo nataka nikwambie na wewe leo ukaamini kwa moyo wako wote. Nataka nikwambie kwamba huyu Yesu ataenda kufanya mageuzi kwenye biashara, ataenda kufanya mageuzi kwenye ndoa yako, ataenda kufanya mageuzi kwenye elimu ya watoto, atakwenda kufanya mageuzi kwenye afya yako, atakwenda kufanya mageuzi kwenye kila jambo unalomwomba. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Rudia tena. Sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema na mimi ninaamini kwa moyo wangu. Sema inakwenda kutokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha yangu hayatakuwa vile vile kwa jina la Yesu Kristo. Sema natoka kwenye utumwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo Bwana Yesu, uniondolee dhambi ya kutokuamini. Sema naikemea. Hebu sema na Mungu hapo. Sema naikemea kwa jina la Yesu Kristo. Roho za aina yote ambazo zinatuzuia kukuamini wewe, tunazikemea na kuzikataa, tunazikatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Tunaziteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho zote za kutokuamini tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Waliosema maisha yetu yatakuwa vile vile, hizo roho tunazikemea, tunazisambaratisha kwa jina la Yesu, tunazivunja vunja kwa jina la Yesu, tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Bwana wa mabwana, tunakemea hizo roho. Sema toka! Sema toka! Sema roho ya mashaka toka! Sema roho ya mashaka toka! Naikemea, sema niachie haraka. Bwana sana. Hata Petro akamwona Yesu anatembea kwenye maji. Akasema ni nini mzimu? Sema mzimu bwana hauna mwili, mimi ni mwenyewe. Akasema kama ni mwenyewe na mimi naweza nikaja. Jamaa akaanza kutembea kwenye maji hatua tatu. Hatua ngapi? Akaingiza mashaka. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba na sisi tumeshinda. Kinachotuchelewesha ni mashaka. Nini? Ni nini? Sema mashaka na yakataa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kila mmoja tunatoka hapo unatembea wewe tuone. Hakikisha unajivunia Kristo. Hakikisha unatembea kwamba ukiamini sasa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wako ndani yako, wako ndani yako. Anasema mkinipenda mimi mtalishika neno langu, mtakuwa mimi na Baba, mimi na Baba tutakuja tunafanya makao ndani yako. Sasa Yesu akifanya makao ndani yetu, kwa nini tuonewe? Hebu kwa nini tunaonewa? Sema nakataa kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kuonewa kwa jina la Yesu Kristo. Haiwezekani mtu anatumia uchawi alafu aje atuonee sisi watu wenye Mungu. Sema nakemea hiyo roho, itoke haraka kwa jina la Yesu Kristo. Na vitu vya aina yote vingine tuvishinde, lazima tuvikasirikie. Lazima hiyo hali tufanye nini? Uichukie. Hebu sema na naichukia hiyo hali. Sema na naichukia hiyo hali. Sema na naichukia hiyo hali. Yaani haiwezekani wewe unakwenda kanisani alafu unakuja unalogwa na mtu mmoja tu, hata ufiki 20. Mtu anakuchukua hivyo hivyo mzima anakuweka wapi? Kwenye chupa. Unashangaa unaingia kwenye chupa, unaingia kabisa. Unaingia nini? Kama watu 50 wanakaa kwenye ungo, sasa wewe mtu mmoja ukishindwa kuingia kwenye chupa. Bwana Yesu. Sasa unakuwa na akili yako ni sifuri tu, pesa akili yako ni Bwana Yesu.
Kwenye kazi una bidii, kanisani una bidii, lakini kwenye mpira ukosi hata bidii hata moja. Kosi ndio? Ndio bidii tu iliyobakiwa. Na wakati mwingine mpaka unaanza kutengeneza tena urafiki yule ambaye anaonyesha pale hata kuingia mule, hata hela kuingilia pale huna. Hebu sema hiyo roho naikemea kwa jina la Yesu Kristo. Sema toweka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema sema katika haraka kwa jina la Yesu. Sema toweka haraka kwa jina la Yesu. Sema hiyo nguvu naisambaratisha. Sema iniachie haraka. Sema naiteketeza. Sema tunaisambaratisha. Sema tunaiangamiza. Sema tena fire. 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 Sema nakemea hiyo roho. Sema itoke haraka kwa jina la Yesu. Sema itoke haraka kwa jina la Yesu. Sema kila mawazo yaliyokaa kwenye akili yangu kinyume na Mungu na yakemea kwa jina la Yesu. Sema toweka haraka. Sema sambaratika haraka. Sema toweka haraka. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Pigia Mungu wako makofi. Mwambie mwenzako mafanikio hayaanzi, ila kunaanza kuamini kwanza. Bwana Yesu sana. Ondoka na hiyo point. Mafanikio hayafanya nini? Sema kwa nguvu, sema mafanikio hayaanzi, ila kunaanza kuamini kwanza. Na unajiona ni nani? Unajiona ni mtu wa namna gani? Ndipo kinaanza sasa kuleta matokeo ambayo watu wanasema, ah, kumbe mtu bwana, bwana, kumbe mtu yuko hivi bwana, kumbe mtu yuko hivi bwana, kumbe yuko hivi bwana, kumbe yuko hivi. Lakini hakuanzi kuonekana hicho kitu kwanza. Na ambacho kinakaa ndani ya moyo wa mtu tu ni kuamini. Hebu sema tena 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 ni kuamini. Sema tena ni kuamini. Pigie Mungu wako makofi, sema naamini nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema naamini nitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kwenye kuamini kule ndo unaanza kuleta mikakati na mipango na nini? Alafu matokeo yake ile mipango ikaa sana, mikakati ukiisimamia, ndipo unaanza kuona sasa kinaanza kutokea kimoja baada ya kingine. Bwana Yesu sana. Hata kujenga, hebu ambia, hata kujenga. Lazima uamini kwamba unaweza kujenga. Alafu uanze kutembea na kiwanja kichwani, uanze kutembea na nyumba kichwani. Unatembea na nini? Unatembea nini? Unatembea na nini? Unatembea nayo kichwani. Alafu ndipo unaitoa sasa kichwani, unaileta mpaka watu wanaingia na kanga. Bwana Yesu sana. Lazima kama kanisa la Mungu tuamke. Tumtafute Mungu kwa bidii. Alafu tujiamini. Tusitembee katika hali ya wasiwasi. Watu wanasema uchumi mbaya. Wewe kwa sababu unaamini uchumi mzuri, unaanza kusema uchumi wangu mimi ni mzuri. Uchumi wangu nini? Unatoka nyumbani unasema mimi naenda kufanya kazi, mimi naenda kuuza, mimi naenda kufanya. Unatoka pale unasema kwamba mimi nakwenda kuuza, mimi nakwenda kufanya kazi, na kweli inaenda kuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ukatoka nyumbani wewe mwenyewe una mashaka. Wewe mwenyewe una nini? Unasema wewe nenda tukapoteza poteza muda. Kweli unapoteza muda. Hebu jipigie makofi, sema mimi ninaenda kazini. Jipigie makofi basi kama uko hai. Sema mimi nakwenda kazini. Sema najikubali, sema nitafanikiwa. Sema ninaweza kufanya mambo makubwa. Sema na hatua zangu zitaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Sema tena nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha yangu yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Sema yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa siku nilikutana na mtu bwana huyu hapa anauza karanga. Anauza nini? Karanga. Ameweka kama kuna manani fulani meupe meupe hivi. Amejaza lile yale meupe yalikuwa kama kindoo hivi, nani anatembea nayo. Sasa leo nikawa nimemsimamisha kidogo na nikawa nachukua chukua kidogo. Sasa nikaanza kumuuliza. Nikamwambia, vipi nani hii biashara inalipa? Akasema bwana hii biashara ni nzuri, yani ni nzuri sana. Akasema si unaona ile hapa? Unaona ile hapa? Akasema ile hapa nimebeba shilingi 50,000.
Nikamwambia ina maana kwa siku hii unamaliza? Sema nikipita kwenye banda la video hivi ndani ya muda mchache tu nimefanya nini? Anasema kwa siku haya hii zipu inatoka ni ya pili. Anasema kuna raundi ya asubuhi alafu kuna raundi ya jioni. Raundi ya nini? Nikamwambia kakaangu amenunua shilingi ngapi? Akamwambia amenunua karanga za 20,000. Za ngapi? Za ngapi? 20,000. Sasa wewe huna hata kazi, unakutana naye yule unamdharau. Na mpaka unasema hivi, mimi sikulinganisha na uza karanga. Mwenzako ana nyumba, mwenzako ana nini? Mwenzako ana nini? Nataka nikwambie kwamba yani ofisi wewe ambayo huna manufaa nayo usidharau. Usifanye nini? Usifanye nini? Kila mmoja aheshimu mraba wa kwake. Mraba wa nini? Mraba wa nini? Unaweza ukashangaa unadharau kazi ya mwenzako, lakini kumbe hii ya kwako wewe ni hasara tu kila siku, hamna hata faida. Lakini mwenzako hamna mtu anaweza kusema nikope karanga. Sasa tunaanza kusema nikope karanga sasa hivi. Hebu mtu unaweza kusema nikopeshe karanga. Kijiko kimoja nakulipa kesho. Sasa ya kwako unakuta nyingi, asilimia kubwa unauza kwa nini? Kwa mkopo. Kwa hiyo mwenzako akirudi nyumbani anarudi na keshi yake yote, anarudi na nini? Au na nini? Na keshi yake yote. Sasa wewe ile kazi wewe unaidharau, lakini mwenzako inampa nini? Faida. Kwa hiyo usijadharau kitu cha aina yote ambacho hujajifunza. Hujafanya nini? Na ukiangalia kabisa kwamba hamna bilionea ambaye ni mfanyakazi, mabilionea wote ndio ambao wanafanya biashara. Wanafanya nini? Wanafanya nini? Wewe nenda ka Google, angalia kwamba mabilionea wote wanafanya nini biashara. Wakati mwingine bilionea anaweza akakutafutia hata tatizo, ukaumwa tumbo hapa akakutengenezea dawa akakuuzia, lakini yeye mfuko wake anaweza kufanya nini? Anaendelea kuingiza hela. Anaendelea kuingiza nini? Anaendelea kuingiza nini? Anaendelea kuingiza hela. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba lazima na wewe akili yako uizungushe, uwe mbunifu nini? Hebu jipigie tena makofi, sema nitakuwa mbunifu. Hebu sema nitakuwa mbunifu. Na biashara na kazi ambayo inamfanya mtu anakuwa na hela kila siku ni biashara. Lakini wafanyakazi ni wachache sana ambao wanaweza kuwa na hela kila siku. Maana akipata ule mshahara anatumia wote, akijua mwisho wa mwezi atapata nini? Atapata nini? Sasa wakati anasubiria mwingine anafukuzwa kazi. Unaona kuna nani watu wanaojua kuvuruga mahesabu muda wote? Utakuta wakati mwingine hata alikuwa amekopa. Lakini mfanyabiashara hakuna anaweza kukufukuza kazi. Anaweza kukufukuza nini? Ni akili yako tu kuichangamsha na ubunifu na nini? Na nini? Hebu sema Bwana Yesu, leo ninaamini ninaweza. Jipigie makofi. Jipigie makofi. Leo mnamwona Makuta hapa anafanya kazi ya TZ. Anaishiwa hela mara kwa mara. Lakini alikuwa anauza mkaa. Alikuwa aishiwa muda wote anakuta na hela. Muda wote anakuwa. Wewe utaenda kumuuliza vizuri, muulize tofauti ya kuuza mkaa na kufanya kazi, atakuja kuambia tofauti. Kwa pale kwenye mkaa alikuwa na hela kila, lakini kule anakuwa na hela baada ya mwisho. Sasa unapochukua ile mwisho wa mwezi hapa katikati hapa unakuwa umetoboa, umetoboa toboa. Sasa ukirudi hapo unaanza kuziba mashimo. Unaziba, unafunika hili, unafunika hili, unafunika hili, unafunika hili, unafunika hili. Kwa hiyo mengine unakuta umeachia, yanasubiri mshahara nini? Hebu sema Bwana Yesu, leo hii akili yangu inafunguliwa kwa jina la Yesu. Ile ndoto inayokuja kuja mara kwa mara, sema naisimamia kwa jina la Yesu. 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 Sema napokea akili ya ubunifu. Sema napokea akili ya ubunifu. Sema napokea akili ya ubunifu. Sema hiyo akili funguka haraka kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema na mimi leo naamua kama Zakayo, na mimi leo naamua kama huyu mama. Sema natoka kwenye haya mateso kwa jina la Yesu. Sema niachie haraka. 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 Sema nakemea hilo roho. Sema fire. Pigia Mungu wako makofi. Pigia tena Mungu wako makofi. Pigia tena Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema lazima tujiamini. Hebu sema tena, lazima tujiamini.
Ujiulize, unaweza ukashangaa mwaka mzima, mwaka nini? Mzima mchungaji hata siku moja hajalia shida kusema sijui sina chakula nyumbani. Kuna siku umesikia amelalamika? Bwana Yesu sana. Lazima tujikite na Mungu vizuri. Jipigie makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu. Hebu sema ukiamini tu yote yanawezekana. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Ukiamini yote yanawezekana. Kwa hiyo mimi nadili na aliyoniita. Tunafanya? Tunadili naye. Kwa hiyo kila mmoja tudili na ile ofisi ambayo Mungu ametupa. Ukidili nayo hiyo, nakwambia kwamba umepewa kuwa mfanyabiashara. Fanya kwa nguvu, acha uvivu. Kwa kupitia hiyo inaanza kuleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Inaleta nini? Inaanza kuleta baraka kwenye maisha yako. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu sio uendelee kuwa hivi hivyo mwaka kwa mwaka. Mpango wa Mungu ni kukupeleka viwango vya utukufu hadi utukufu. Hebu sema napelekwa viwango vya utukufu. Lakini kama mindset yako haijabadilika, huwezi kupelekwa kwenye viwango vya utukufu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanaweza kachelewa, ni jambo la muda tu, lakini jambo la msingi hakikisha unasimama kwenye maono uliokuwa nayo. Hebu jipigie tena makofi, sema tunasimama kwenye maono tuliokuwa nayo. Ingekuwa sio sawa mpaka Yesu anakuja tuko kwenye lile letu kanisa la Maturubai. Tulikuwa tuna matatizo kwenye akili. Tulikuwa tuna nini? Tungekuwa tuna nini? Kwenye akili. Mpaka Yesu anakuja tuko nini? Hapana. Kweli Yesu anaweza kufanya anakupeleka ngazi, anakupeleka, anaweza kukuchelewesha mahali fulani hivi, watu wanani wakuone, ili wapate kitu cha kusema. Wapate nini? Wewe unafikiri tungeanzia hapa tu hivi, wangesubutu kutuita Freemason? Lakini kwa sababu tulikuwa kwenye kanisa kadogo hivi, kadogo maturubai kote, alafu hakana dirisha hata moja. Lakini leo tuna kanisa lina madirisha zaidi ya 400, zaidi ya nini? Sasa lazima watu watapata kitu cha kuongea. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba na wewe kama mtoto wa Mungu hakikisha unaamini. Ukiamini tu inawezekana. Hebu sema tu nikiamini tu inawezekana. Wewe muulize, wewe unaamini nini? Ukiamini hakuna jangwa, ukiamini hakuna mafuriko, ukiamini hakuna jua. Nataka kwamba kwenye jangwa, kwenye mafuriko wewe unafanikiwa tu. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pointi nyingine ya mwisho, kile unachokifanya kipende. Kile unachokifanya kipende. Kitu chochote ambacho unakifanya haukipendi hakina matokeo chanya kwenye maisha yako. Maana utafanya tu kigoigoi, utafanya tu kwa uvivu, utakifanyia tu mradi mradi tu, mradi mradi, lakini nataka kwamba ukikipenda utakuwa una bidii, utakuwa na ubunifu, utakuwa na unajua namna ya kuviboresha boresha, kwa sababu ile kazi umefanya nini?